Amwe mwewie hata yo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akauliza, Yohana alikuja kwa jina la Yesu, lakini hamkumkubali. Lakini watoza ushuru na makahaba wakamkubali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi naona ni vigumu sana kutambua mtumishi. Inafaa muingia katika maombi sana mtambue. Bwana asifiwe. Kila mtu akisimama hapa anashuhudia hili neno. Hata Kateli nilisikia anashuhudia mtumishi ni nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hata mitume wakati walikuwa na Yesu, Petro mwenyewe ndiye alitambua Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inafaa ukuwe urafiki sana na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata sisi tumekosa kumwelewa. Bwana asifiwe. Hata mitume walitembea na Yesu lakini hawakumuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nisomee kitabu cha Yohana 4:27. Bwana asifiwe. Matendo ya mtumishi hautayaelewa, hata unaweza kuyapuuza. Bwana asifiwe. Hata unaweza kusema kuona hata anakosea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mitume hawakumuelewa Yesu, na mimi nataka tumuelewe zaidi. Bwana asifiwe. Ama sivyo? Haya, kusoma.
Na kavinda kau amanyĩw'a make mooka,
Wakati huo mitume wake wakakuja,
na maseng'a nũndũ nũnũũneena na mũndũ mũka.
wakashangaa kwa nini anaongea na mwanamke.
Ĩndĩ vayaĩ ũmwe waamwĩa, "Wĩmantha kyaũ?"
Hakuna mmoja ambaye ulimuuliza unatafuta nini kwa huyu mwanamke?
Kana "Wĩneenea nake kĩ?"
Kwa nini unaongea na yeye?
Na ĩndĩ mũndũ mũka atia kĩkuu.
Hivyo, Bwana asifiwe. Unajua wakati huo hata mitume walishangaa, kwa nini anaongea na huyu mwanamke? Lakini hawakumuuliza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huo Yesu angekuwa na komiti, angeambiwa tukikuona kesho ukisimama na wewe mwanamke utatuambia kwa nini. Bwana asifiwe. Na mtumishi wakati alikuja alisema hivi, kanisa langu halina kamiti. Bwana Yesu apewe sifa. Maana matendo yake hamtayaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaonanga wakati mwingine tunatoa sadaka anapea wajane. Tunatoa sadaka anapea wamama wazee. Kwa nini? Bwana asifiwe. Matendo yake kibinadamu hatutaelewa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia katika hiki kitabu cha wakati Yesu alitembea kwa mtoza ushuru, Bwana asifiwe. Hata waliokuwa na yeye hawakumuelewa. Bwana apewe sifa. Ama sivyo? Mafarisayo wakasema ya kwamba angalia huyu anakula na watu ambao na watoza ushuru. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke akaingia, akalia machozi kamwagia kwa miguu. Bwana Yesu apewe sifa. Na yule mwanamke akainama, akampangusa kwa nywele zake na akampaka mafuta. Bwana asifiwe. Hata wakamdharau Yesu. Bwana asifiwe. Wakaulizana, kama yeye ni nabii, mbona hamtambui huyu mwanamke? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akamgeukia Petro akasema, Petro, najua huyu mwanamke. Bwana asifiwe. Bwana, wakati niliingia katika nyumba yako, haukunipea maji ya kuoga miguu. Na yeye ameniosha na machozi yake na akanipaka mafuta. Na hata hukunipaka mafuta. Bwana asifiwe. Kwa hivyo matendo yake ni ya ajabu. Na yote yako na ufunuo. Bwana Yesu apewe sifa. Hili neno hatuwezi kulielewa. Tuingie kwa maombi tuelewe mtumishi ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitakutenganisha na Yesu Mwokozi wako?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Masengenyo,
Hapana, nimekataa kabisa.
mali yako,
Hapana, nimekataa kabisa.
za pesa zako,
Hapana, nimekataa kabisa.
za kitu gani kitatutenga na Yesu Mwokozi wetu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitatutenga na Yesu Mwokozi wetu?
Angalia nini? Na wengine wakikuja hapa anatafuta mtumishi hawamuoni. Bwana asifiwe. Anatafuta mtu mwenye amenona, mtu mwenye ako na suti. Yesu akasema hao watu wako na hizo suti wako katika nyumba za wafalme. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tafuta mtumishi umuone vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine tulikuwa kwa kina Sera huko. Mtumishi akaongea, tukaanza kusema, tukaanza kuuliza nani ataenda amwambie wazazi ndio wanapewa first priority. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe enda, hapana mimi siendi. Hata watu wakatumana. Mtumishi akajua siri zetu, maongeo yetu. Akasema hamjui ya kwamba wakati umeenda na wale watu wakienda wataenda na pesa, lakini wenye mbao watabaki huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini alitutambua? Bwana Yesu apewe sifa. Hebu jameni muelewe hili neno vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wale watu walikuwa wanampiga Yesu walimchekelea sana. Wakamwambia hivi, kama wewe ni nabii, si utambue nani amekuchapa? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akawaangalia tu. Na mtumishi wakati wa Kaiani, Bwana Yesu apewe sifa, alichekelewa ati wewe ni nabii, si utafute Mungu ako na pesa, mbona umevalia slippers? Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta Mungu ako na pesa kama mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Leo kiatu gani hawezi valia? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu mgani mkubwa leo? Bwana asifiwe. Bwana, mimi nasema trees do not grow from the sky. Lazima ili neno tulitoa pale chini lichipuke lizae matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Heri yule ambaye ataona jambo la kupotosha ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mtu, heri yule ambaye hataona jambo mbaya ndani yake, maandiko yanasema. Nisomee hiyo kitabu cha Mathayo 11. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tufuate mtumishi sana, tupenye kama Petro. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua wakati Petro alisema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, na Yesu akamgeukia akamwambia Petro, damu na nyama haziwezi kukufundisha haya, ila Yesu Kristo, ila Baba yangu aliye juu wapi? Na Yesu akafurahia akamwambia, na wewe ndiwe Petro. Tafuta uitwe jina, wacha kuona ubaya wa mtumishi, maana ubaya wake ni uzuri kwa Mungu. Na hiyo neno liko aje? Nisome katika kitabu 1 Corinthians 1:25. Maana hawa sio mapasta, huyo sio pasta wa kawaida. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni yule aliyepita hata nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Ama sivyo? Sema nini sister? Ni kweli. Huyu ni yule aliyepita hata nabii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo soma.
Nikwithiwa utumanu wa Ngai wi iulu kwi andu,
Ujinga wa Mungu uko juu ya binadamu.
na wonzu wa Ngai wi vinya kwi andu.
Udhaifu wa Mungu uko na nguvu kuliko watu, kuliko binadamu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unaweza ona anafanya ujinga, kumbe hiyo ndio hekima ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuona udhaifu wake. Kwa hivyo na hiyo ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ako juu yetu, juu ya mawazo yetu na juu ya matendo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unapoona ujinga wake, jua ni nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoona udhaifu wake, jua ya kwamba una nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumwangalie vizuri na anaotenda. Bwana Yesu apewe sifa. Nichunguze vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alikuwa hapa anaitwa director, akasema kila mtu ako na something unique ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutoshani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna yule aliye juu yetu, na wao ulicho nacho linda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kila ulichopewa na mtumishi wa Mungu linda. Kama umeambiwa linda neno, linda. Hata kama umevalishwa kanzu, linda. Hata kama wewe ni kuhani, tia bidii. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Musa alipewa fimbo na Mungu, na hiyo fimbo aliitumia kushinda shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Ama sivyo, Elija alitokea na kitambaa, na hiyo kitambaa akatumia kutenda miujiza. Hata ukiangalia Joshua 8:18, Joshua aliambiwa huo mkuki uko nao, elekeza katika mji wa Hai, na moto ukatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama uko na mshipi, Hata kama mtumishi anakutumia kukuambia kuja, Bwana Yesu apewe sifa. Jua ya kwamba Mungu ameitana na Mungu anakupenda. Petro alipenda sana kujua Yesu. Hata hakupenda kujua Yesu ako aje ama ametokea wapi, alipendezwa na Yesu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mitume walikuwa tofauti, ama sivyo? Petro alikuwa na hekima nyingi. Ukiangalia Yohana alikuwa mtiifu. Watu wengine wanasemanga Toma alikuwa mbaya, ni yule ambaye hakubali bila kuona. Na mimi nasema hata Toma alijua ya kwamba kuna masakubibi wapeleka habari za uongo. Ndio sababu alisikia wakisema na akasema bila kuona sitakubali. Kama sitaona vidonda vyake sitakubali. Huyo ni mtu alikuwa amekataa masengenyo kabisa na mahabari za watu. Bwana apewe sifa. Ama sivyo? Bwana asifiwe. Ama sivyo? Tafuta wewe kuwa na principles zako mwenyewe. Kaa wewe, wacha kufuata mwenzako. Bwana Yesu apewe sifa. Amua mwenyewe, wacha kuambiwa na mwenzako. Ati kama mnaendanga kanisani unauliza mwenzako leo utaenda, usiende. Maana utapotea. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea hapo kitabu cha Mathayo 11.
Na kwethĩwa Yesu amina kwĩaĩa amanyĩw'a make 12,
Yesu alipomaliza kuamrisha mitume 12,
auma vo athi kũmanyĩsya na kũtavany'a ũvoo mũseo ndũanĩ syoo.
akatoka hapo akaenda kufundisha na kuhubiri habari njema katika vijiji vyao.
Na Yoana e kolokolonĩ,
Yohana akiwa huko korokoroni
eew'a ũvoo wa meko ma Klĩsto,
akasikia habari ya matendo ya Kristo.
atũma amanyĩw'a make makamũkũlye,
Akatuma mitume wake waende wakamuulize,
"We nue ũla wĩũka kana tũmweteele ũngĩ?"
ni wewe utakaye kuja ama tumgoje mwingine?
Na Yesũ asũngĩa amea,
Yesu Kristo akajibu akasema,
"Endai mũkamũtavye Yoana maũndũ ala mwĩw'ĩte
endeni muambie Yohana mambo mnayoyasikia na kuyaona.
na kũmona: Ililinda nikwona,
Vipofu anaona,
na ala mathuaa nĩmeũthi,
anayechechemea anatembea,
na ala mawate mang'ũ nĩmeũthew'a,
wale walio na ukoma wanatakaswa,
na ala au matũ nĩmekwĩw'a,
viziwi wanasikia,
na ala akw'ũ nĩmeũthayũũkw'a,
waliokufa wanafufuliwa,
na ala ngya nĩmeũtavw'a ũvoo mũseo.
hata maskini wanahubiriwa habari njema.
Na nĩ mũathime o ũla ũtakona ũndũ wa ũlulutĩkw'a nthĩnĩ wakwa."
Amebarikiwa ambaye hataona jambo mbaya ndani yake.
Na asu mathi, Yesũ ambĩlĩlya kũneena na makomano
Hao wakaenda. Yesu akaanza kunena na mkutano
ũndũ wa Yoana,
kwa ajili ya Yohana, habari ya Yohana.
"Nĩ kyaũ kĩla mwendaa kũsisya weũnĩ?
Mtu gani mlikuwa mnaenda kuangalia huko nyikani?
Nĩ mũangi ũkĩthingithangw'a nĩ kĩseve. Ĩndĩ nĩ kyaũ kĩla mwendaa kwona?
Mlikuwa mnaenda kuona nini?
Nĩ mũndũ wĩkĩe ngũa nduũku?
Mtu amevalia suti?
Sisyai, ala mekĩaa ngũa nduũku me nyũmbanĩ sya asumbĩ.
Angalieni. Hao watu wako katika nyumba za wafalme.
Ĩndĩ mwendaa kĩ?
Lakini mlikuwa mnaenda kutazama nini?
Kwona mwathani?
Kuona nabii?
Ĩĩ, nĩngũmũtavya, nĩ ũla ũvĩtũkĩte mũno mwathani.
Lakini nawaambia hivi, ni yule aliyepita hata nabii.
Ũsu nĩwe ũla waandĩkiwe atĩĩ,
Yule aliyeandikiwa hivi,
'Sisya, nyie nĩngũtũma mũtũmwa wakwa mbee wa ũthyũ waku,
mimi natuma mtumwa mbele ya uso wako,
ũla ũkaseũvya nzĩa yaku mbee waku.'
atakayetengeneza njia yako.
Nĩw'o nĩngũmwĩa, katĩ wa ala masyawa nĩ aka,
Lakini nawaambia hivi, kwa wale waliozaliwa na wanawake,
kũyaaumĩla mũnene kũvĩtũka Yoana ũla Mũvatisi.
hajawahi tokea mkubwa kupita Yohana Mbatizaji.
O na kau ũla mũnini ũsumbĩnĩ wa ĩtu nĩ mũnene kwĩ we.
Hata ingawa yule mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkubwa kuliko yeye.
Na kuma matukũ ma Yoana, Yoana ũla Mũvatisi, kũvika yu, ũsumbĩ wa ĩtu nũlikawa na vinya, na andũ me vinya nĩmawosaa na vinya.
Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji fikia sasa. Walio na nguvu wanauteka kwa nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Nĩkwĩthĩwa athani onthe na ĩla mĩao nĩmathanie kũvika ĩvinda ya Yoana.
Hata manabii wote walitabiri kufikia wakati wa Yohana.
Na ethĩwa nĩmũkwenda kwĩtĩkĩla, we nĩwe Eliya ũla wĩũka.
Kama mnataka kukubali, yeye ndiye aliye atakayekuja.
Ũla wĩ matũ ma kwĩw'a nĩew'e.
Aliye na masikio ya kusikia na asikie.
Ĩndĩ nĩũelekany'a na kyaũ ũsyao ũũ?
Taufananisha na nini kizazi hiki?
Ũtilyĩ ta syana syĩkalĩte ing'ang'anĩ, ila syĩtaa syana ingĩ, ikyasya, 'Twamũvuvĩa mũtũlilũ, na
Anasema ako na shetani.
Ena ndaimoni. Mwana wa mundu niwokie akiya na akinywa.
Yesu Kristo alikuja akila na akinywa.
Nao measya, "Sisyai mũyi na mũnywi,
Angalieni mlafi na mlevi,
mũnyanyae wa aumya ma koti na andũ athe."
rafiki wa watosha ushuru na watu wabaya.
Na ũĩ nũtalĩlawa ũlũngalu nĩ syana syaw'o.
Endelea.
Nĩvo wambĩlĩĩlye kũkany'a mũno ndũa ila mavinya make maingĩ meekiwe,
Anza kuwaonya sana wale watu ambao miujiza ya Mungu ilitendeka mbele yao kama nyinyi,
nĩkwĩthĩwa ityaalyũla ngoo.
maana haumgeuzi hata mioyo yenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukiingia katika nyumba zetu masengenyo, tukiingia katika nyumba zetu mliona nini? Bwana Yesu apewe sifa. Tusikuwe kama wale ambao hawajaona nguvu za Mungu. Tusikuwe kama wale ambao hawaelewi Yesu Kristo. Tusikuwe kama wale ambao hawamtambui mtumishi. Kwa hivyo sisi tukuwa watu wa kutubu, na mtumishi alikuja na toba. Kufikia wakati wa Yohana, kutoka wakati huo ndio toba ilitokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtumishi akalishika kwa nguvu. Ndio kila maana mnasikia ya kwamba kila mtu atubu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mliona miujiza mingi, na hata mkigeuza mioyo yenu, mnaendelea na kupotea na kutafuta manabii huku na kule. Unaenda huku kuombewa, unaenda huku kuombewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani nyinyi hamna msimamo? Ni wapi mlipata mitume ati huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi? Bwana Yesu apewe sifa. Na naongea ile ya ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Wakati Yesu alienda akapata mitume wanateka samaki. Na walikuwa, Petro akasema, Yesu tusaidie. Tulikuja huku tangu asubuhi na hatukutaka chochote. Wakaambiwa ingizeni nyavu zenu. Sikajaa samaki. Bwana asifiwe. Petro alipoona hivyo, alimgeukia Yesu akamwambia, toka hapa, mimi ni mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Kwa nini Petro alinyenyekea kwa Yesu? Kwa nini alitambua nguvu za Mungu? Na hiyo ndio sababu ilimfanya Petro ainuliwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haki wewe hata ukiona mgonjwa amepona hapa, ambia Mungu nisamee, maana mimi ni mwovu. Bwana asifiwe. Petro alijitambua mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Kwa nini sisi tusitambue wenye dhambi? Bwana asifiwe. Hatunaona tunavaa tu. Watu wengine wanakuja hapa tu kuangalia na wanatoka bila chochote. Bwana asifiwe. Kwa nini Petro aliambia Yesu toka hapa? Hata Daudi alikuwa anajiona mwenye dhambi na Mungu akampenda sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tafuta urafiki wako na mtumishi na utainuliwa na utaitwa jina. Bwana asifiwe. Na usitake maneno ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndukavaye mwethia mwainata yo uthi kanisani. Kazi angania teikai tonie mayithona kikundini chu teikai kuua tonie mayithona mwainata iwe tonie tame utusuka ndwekasukwe. Bwana asifiwe. Wa mtumishi no suka. Bwana asifiwe. Kwa asembia mukia mwainata iwe. Endelea.
Woni waku Kolasini!
Wani waku wanakwa wale wewe na mimi.
Woni waku Vethisaita!
Wewe Bethsaida.
Nũndũ kethĩwa kweekiwe mavinya Tile na Sitoni,
Kama hizi nguvu zingetendwa katika Tile na Sidoni ama huko Western,
ta ala meekiwe nthĩnĩ wenyu,
kama yale yaliyotendwa mbele yenu,
andũ makw'o methĩwa maalyũlile ngoo tene.
hao watu wangebadilisha mioyo kitambo, lakini sisi bado. Bwana asifiwe. Wani wito nyena aku nebo mwainata iwe. Wani wito. Bwana Yesu apewe sifa. Wani wako naku mwainata iwe. Nundu ni mwana ana kwe ona ti kwegya mwainata iwe. Kama kuya makita iwe sisi tunaona na hatujabadilisha mioyo. Bwana asifiwe. Ona kiaka bekiwa kundu kungi na thamani ulile ngona makaumbula. Mwainata iwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukua watu wa kutubu, mwainata iwe. Tukua watu watiifu na wanyenyekevu, mwainata iwe. Oitala mwene na aitala wambe, mwainata iwe. Mundu usikotekie na ina mtumishi iyo na keru, mwainata iwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina wa Mungu uko na nguvu kuliko binadamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo acha kuona makosa ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Acha kuona ati mtu wa Mungu amekosea. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sisemi amekosea, mimi nawapatia hili neno ili ufunuo mumuelewe. Wakati unaenda anapea wajane 10,000 na anaambia Paulo hakuna chakula.
Aseme sindano alipeana 10,000. Bwana asifiwe. Naomba muelewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ama sivyo? Kwa hivyo hizi nguvu, endelea.
Methĩwa maalyũlile ngoo tene makekĩa makunia
Wangekuwa wamebadilisha mioyo yao na kuvaa magunia
na kwĩyũmba mũu.
na kujipaka majivu.
Ĩndĩ nyie nĩngũmwĩa, Tile na Sitoni ikethĩwa syĩ kavaa mũthenya wa sila kwĩ inyw'ĩ.
Lakini mimi nawaambia tuangalie tusikuwe wabaya kuliko Tile na Sidoni.
Na Sitoni.
Kwa hivyo tukae katika toba. Kila usiku mnaomba, ukitembea hivi ukipata umekosea, Mungu nisamehe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia makosa yako, acha kuona mwenzako. Bwana asifiwe. Unajua wengine walipotea tu wakiangalia huyu mtu anapea watu pesa na anatuitisha. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu analisha wajane na hata wameshiba. Bwana asifiwe. Na anasema kanisani hakuna chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia usiwe mmoja wa kupotea.
Amen.
Endelea.
Naku Kavelinaumi
Weka Kapernaumi, wewe na mimi.
ũkookĩlw'a kũvika ĩtunĩ.
Haki tukiacha ule ukweli wa Mungu, tutainuliwa hivi. Endelea.
Ũkatheew'a kũvika vala maveva makw'ũ mekalaa.
Haki kuinuliwa na kuachiliwa mpaka huko Sioni. Bwana asifiwe. Yaani mtu ambaye ametupwa hivi na kuachiliwa hapo tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusiache ule ukweli wa Mungu. Kama unajua ukweli, usiache kutenda ukweli. Bwana asifiwe. Maana mtu aliyeinuliwa na kuachiliwa, unaweza inuliwa na unaweza tangatanga katika hii dunia ukose amani. Bwana asifiwe. Ama sivyo? Hiyo ndio kuinuliwa. Natoka ukisema huyo mtu ni mbaya, wacha niende nikatafuta pahali pengine. Hautapata pengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mtu aseme nimefika. Useme nimefika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mimi nimewaambia siku nyingine, mtumishi sio Lazaro na hata yeye sio anaitwa nani? Sio tajiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usimfananishe na mtu yeyote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtafutie watu wengine wanamuitanga mnene. Hata mzee wa kijiji anaitwa mnene. Bwana asifiwe. Tafuta jina la maana wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Ama sivyo? Bwana asifiwe. Kwa hivyo mnene ni nani? Hata wewe ni mnene katika nyumba yako. Hiyo sioni kama ni jina. Bwana asifiwe. Ama sivyo? Ama mtuli. Tuko pamoja? Kwa hivyo tutafute vile tutakaa. Bwana Yesu apewe. Na tupate kuelewa aliye mbele yetu ni nani. Ndageta suti mainata iwe. Egeta kanzo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Aliye pamoja na mimi ainua mkono. Bwana asifiwe. Bwana pesa, kuna kaushuhuda nataka kutoa kidogo. Wacha kwanza niseme, kuna pahali pengine tuliona mtumishi akaongea kama Paulo. Na nikukumbuka hiyo siku, haki nasema sitaacha Mungu. Bwana asifiwe. Mtumishi alikusanyikiwa na makuhani wa makanisa. Wakuu wa makanisa kama 12, masabti, wana ndio, wana DC. Aulizwa maswali, habari ya hizi mkufu ametoa wapi? Ati tu vile Yesu aliulizwa, ati tu vile Paulo aliulizwa. Bwana asifiwe. Haki wakaongea wakaongea wakafika pahali wakasema tuweke Biblia chini. Bwana asifiwe. Maana kazi ya mtumishi ni kusema soma tu, na inakuwa hivyo. Ha? Soma tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mfananisha, alikuambia msome kwa Biblia na ako huko. Bwana asifiwe. Kafika pahali wakashindwa na Biblia wakasema tuweke Biblia chini tuongee. Bwana asifiwe. Akawauliza, yaani kuweka Biblia chini ni kumaanisha hamjui kazi yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Na akasema kama askari kama huyu ataweka bunduki chini, ataweka Biblia chini. Bwana asifiwe. Na kama huyu hawezi weka hii bunduki chini, mimi sitaweka Biblia chini. Wangeukia akasema mimi sina shida, endeleeni. Maandiko inasema ya kwamba Mtakusanyikiwa na makuhani kama nyinyi. Hapana, sisi si makuhani. Bwana asifiwe. Nauliza, basi nyinyi ni akina nani? Kwani hamjijui? Bwana asifiwe. Haki hiyo neno inanitianga nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani majibu yake si majibu ya kutafuta wala ya kuandika, lakini ni ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana, mkitaka kumuelewa mtamuelewa. Bwana asifiwe. Siku moja tulikuwa tunatembea wakati wa usiku, saa 8 ya usiku. Bwana asifiwe. Na tulikuwa wengi, lakini mimi ilikuwa ngumu kuongea, sikuwa naongea. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukitembea hivi, ati mtumishi wa Mungu akanyakuliwa, akaenda tu kama upepo. Bwana asifiwe. Naongea ushuhuda ulio hai, sio kutafuta mwalimu. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu mwenyewe hakuna mtu alitambua kama hatuko katikati yetu. Hata pastor mwenyewe hakutambua. Na mimi nikajua tu ameenda. Nitaambia nani na siongea? Bwana asifiwe. Nilianza kuongea juzi tu. Bwana asifiwe. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenganisha na upendo wake Mwokozi? Bwana asifiwe. Fika nyumbani hivi pastor akaomba. Tulipitia kwetu nyumbani. Kuomba akauliza, na wapi mtoto wangu? Wakaangaliana, hakuna mtu anamuona na hakuna mtu anajua. Bwana asifiwe. Wakaangalia akatafuta. Aki mama akaleta shida na ni usiku. Bwana asifiwe. Watu walianza kumtafuta. Asubuhi sana mapema alipatikana katikati ya mawe akiomba, na kulikuwa kunanyesha na pahali alikuwa hakukuwa na mvua. Bwana asifiwe. Naongea ushuhuda ulio hai. Utoa. Bwana apewe sifa. Kuna mtu nishaimtolea, nishaimwambia, "Sisa, nilikuambia." Bwana Yesu apewe sifa. Niko na mambo mengi ya kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukitaka kuamini utaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wale walikuwa na Yesu, hakuna mmoja aliyepotea ila yule mwana mpotevu. Bwana Yesu apewe sifa. Heri wao uliye na director. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Heri wao uliye na mtu wa kukuambia. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi naongea ushuhuda ulio hai. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na shuhuda mingi naweza kuongea pahali hapa na siai kuongea, lakini kwanza pokeeni hilo muende nalo. Maandiko inaniambia kwamba heri yule ambaye hataona jambo mbaya ndani yake. Toka leo mwangalia na macho ya kiroho, sio macho ya nyama. Bwana apewe sifa. Ama sivyo, mwangalia vingine na muelewe vingine. Hata ukiona anatembea na mguu chuma, usiulize leo anatuonyesha nini. Mziki wa Mungu uko na hekima kuliko binadamu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ama tuseme nini? Ama tuseme nini? Haki sisi tusikuwa kama wale watainuliwa hivi na kuachiliwa mpaka sioni. Maana Mungu ameonekana kwako siku nyingi na usiamini. Bwana apewe sifa. Na ile kitu ingine Mungu anasema tuache masengenyo. Urafiki wa kupotoshana tuache. Bwana asifiwe. Maneno ya kuambiwa heri uitwe Thoma. Unasemanga ni Thoma. Bwana apewe sifa. Ama sivyo? Na wewe akikuwa mpelelezi kama Petro alikuwa anapeleleza Yesu pahali aendapo. Hata wakati alikuwa anatembea pale ni baharini, akamwambia kama ni wewe Yesu niite nikuje. Hayo Petro alikuwa anapenda Yesu na alikuwa anapeleleza amepitia wapi, anaenda wapi, ako wapi. Bwana apewe sifa. Kama ni urafiki ukwa wa Biblia, si tumekuja hapa kujua Mungu. Si tuulizane, kwani Daudi alikuwa anafanya nini ndio apendwe na Mungu namna hii? Bwana apewe sifa. Na ulicho nacho linda. Hata Daudi alishinda na ile silikuwa inaitwa kombeo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Alienda akikasirika, ukiona Mungu wa Israeli anadharauliwa, kasirika kama Daudi. Alipelekea ndugu zake chakula, akaenda akapata huyo Mfilisti anadharau wana Israeli. Akasema mimi nikiachiliwa huyo Mfilisti anadharau Israeli hivi, Mimi nitamuua na nikate kichwa chake. Ndugu zake wakaanza kumuuliza, wewe ulikuja huku kuona vita, ulikuja kufanya nini? Akasema nilikuwa nawaletea kinywaji na chakula. Bwana apewe sifa. Akasikika akiongea. Patrick ameniambia aliambiwa, ati unaongea nini? Enda kwanza umuone mfalme, enda kumwambia hayo maneno. Bwana apewe sifa. Kaenda akauliza, kijana unasema nini? Nasema huyo Mfilisti ambaye anadharau Israeli nitamalizana na yeye. Akaambiwa bado wewe kijana. Akasema wakati nikiwa kule kichakani, wale ndubu na simba wamekuja kunyakua mwanakondoo, mimi nakimbizana na wao, na nyakua katika midomo yao, na wakinirukia nashika kidevu yao na waangusha na nawaua. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ulicho nacho linda. Kipawa cha baba linda. Ama sivyo? Hata kama wewe ni mwimbaji, imba sana hata usiku na mchana. Tumia hiyo kipawa uko nayo. Tumia hiyo uliambiwa na mtumishi ni yako, na itakusaidia na itakuokoa na itakufanya uitwe mfalme. Bwana apewe sifa. Ndipo Daudi akaenda, hata hakuwa amezoea kuvalia mavazi ya vita, akaenda na kombeo lake na majiwe zilikuwa 5. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda ya kwanza hivi, na Mfilisti anamwambia takata hiyo kichwa yako na nipatie simba. Bwana Yesu apewe sifa. Amwambia unanikujia kwa nguvu za mwanadamu, kwa nguvu za mwili, na mimi nakujia na nguvu za Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza Daudi akachukua kombea, akatupa jiwe likaenda kumgonga katika kipaji cha uso wake. Jiwe likaingia kipajini. Bwana apewe sifa. Akaenda katika, hata Daudi hakuwa na kisu. Aliingia halani mwake akachukua kisu akakata kichwa chake. Bwana apewe sifa. Kuwa mjasiri kama Daudi. Kwa nini Daudi alifanyia Mungu nini? Daudi alifanyia Mungu nini ndio apewe hizi nguvu na mamlaka? Toka hiyo siku akakuwa nini? Mfalme. Bwana apewe sifa. Yusufu kwa ndoto zake zilimfanya adharauliwe. Hata siku moja akaota jua na mwezi na nyota zinamning'inia. Kuambia baba yake akamuuliza, unamaanisha mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia? Daudi akatembea tu kwa ndoto. Hizo ndoto zilienda kumuokoa kule jela. Hizo ndoto zilimfanya kuwa prime minister. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni muotaji, lala ukiwa msafi. Kama wewe ni mwimbaji, imba ukilala hata ukiimba. Kama wewe ni mhubiri, hata ukihubiri. Tembea hata ukihubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Tafika pahali upate mlima. Kama wewe ni mwimbaji utaimba kwa wimbo. Ukiimba mara moja hivi, shetani anakuondokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni muombaji, kilala usiku hata mchawi huyu akija, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili ya maombi utamusikia, utaamushwa, maana Mungu anakupenda na umetia bidii katika ile kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa hapa kila mtu ako na kitu tofauti. Linda hiyo kitu iliyo ndani yako na itakusaidia. Alafu kuwa connection na mtumishi wa Mungu. Umpende. Kumpenda ni kumpenda Mungu. Aliyemuona alimuona Yesu. Aliyemuona Yesu alimuona Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kuona jambo mbaya. Wacha kumwendea vikundi vikundi ati pale mnaongea kuhusu mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ati alienda kupatia wamama wazee pesa bila kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Makuhani, lindeni ukuhani wenu. Wapiga vinubi, tieni bidii. Anaombea mchungaji sana atie bidii. Bwana apewe sifa. Kitu gani kitatutenga na Yesu Mwokozi wetu?
Kitu gani kitatutenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitatutenganisha na upendo wake Mwokozi?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni pesa,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni maringo,
Hapana, nimekataa kabisa.
dharau,
Hapana, nimekataa kabisa.
pesa zangu,
Hapana, nimekataa kabisa.
mali yako,
Hapana, nimekataa kabisa.
ya dunia, Wake. Kila mtu atunze bibi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na heshima ikuwe katika nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Kutawanyisha boma lako ni sawa na kudharau mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ama sivyo? Kupeleka matukano nyumbani katika nyumba yako ni sawa na kudharau mtumishi wa Mungu. Na ni sawa na kutukana ile neno. Maana tunahubiriwa neno hapa usiku na mchana, hata watu wetu hawalali. Bwana Yesu apewe sifa. Na wanasikia ati Patricia yeye ndiye ako na matendo mabaya huko. Bwana Yesu apewe sifa. Miriam amesema mtumishi amezingirwa na udhaifu. Ni udhaifu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukua strong katika matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Tubadilike, tungeuke. Bwana Yesu apewe sifa. Tumuone Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama uko na kibali, hiyo unique iko ndani yako. Kama unaitumia kwa ubaya, unakalisha watoto wako katika nyumba kwa masengenyo, ati mnasengenya Miriam, ati mnasengenya Sister Helen. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe itakusaidia namna gani? Hata watoto hawatakutii, maana umedharau iliyo ndani yako, maana umechafua kilicho ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Sister Helen ama pastor akihubiri hapa, mimi ndiye nilisikia tu ananidunga ndunga. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kuona ukindunga ndungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kuwa mfarisayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umendungwa, si utoke hapo. Usibadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Ama niache. Bwana apewe sifa. Leo sukulu dasia watu nwaso ikata. Songanga. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wewe unadungwa, ni hiyo dhambi iko ndani yako. Bwana asifiwe. Wewe umekaa vibaya. Kaa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tasikia tunaenda sambamba. Bwana Yesu apewe sifa. Haki tupendane na turudishe upendo wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mwenzako, ona kama unaona Yesu. Mariamu alipoenda kutembelea Elizabeth, hata mtoto aliyekuwa tumboni alifurahia. Maana Mariamu alikuwa mtakatifu na msafi. Bwana apewe sifa. Kuwa msafi mwenzako akiona hata upendeze kwake. Bwana apewe sifa. Wacha kusema ati watu wanakuona vibaya. Wewe ndio unawaona vibaya. Kwa nini unaonekana vibaya? Na kwa nini unaona hivyo? Bwana apewe sifa. Ukipenda mtumishi, utaona unaonekana vibaya. Utaona unaonekana vizuri. Bwana apewe sifa. Ukipenda kazi ya Mungu, watu watakuona vizuri. Na utamuona mtu vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Na utakuwa unapenda watu. Ati leo nimeamka kama nachukia watu. Nilikutana na fulani nikasikia sitaki kumwongelesha. Kwa nini? Hiyo ni nini? Bwana apewe sifa. Ati sitaki na hakuna kitu amekufanyia. Roho yangu imeamka vibaya. Na kwa nini umeamka vibaya? Bwana apewe, ulilala vibaya pia. Bwana apewe sifa. Tafuta ulale vizuri, ndio uamke vizuri. Bwana apewe sifa. Endelea Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukue serious na tusikuwe kama watoto. Bwana apewe sifa. Na tusikuwe huko nyuma, tusikuwe kama Mafarisayo. Bwana, tusikuwe kama wale watu hawaelewi. Bwana apewe sifa. Na watu wengine hata hawasikiangi neno kama watu wa watoto. Nasikia huyo wako umezaa lini? Huyo wako anatambaa, wangu na neno inaendelea. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Anakulanga. Bwana apewe sifa. Haki tukuja hapa kama tumekuja kusikia neno. Nasikia hata pastor anahubiri hapa, na hapa nasikia mtu akipita anakamatwa, wacha. Bwana apewe sifa. Hapa kwa kina waitwa hapa, wacha. Wewe na neno inaendelea. Inaendelea, huyo mtu anashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisikuwa kama hao mama wazee. Nanyi msiwa mnasalimia watu ati mnakamata watu na wanapeleka sadaka. We, wacha ubitite hata. Wanunga kwa ndato. Kwa ina hata hiyo. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Tumtukuze Bwana. Tumtukuze Bwana. Heshimu aliye mbele yako ndio uheshimike. Bwana apewe sifa. Bwana awabariki sana.
Wote asante. Lakini ole kwa yule hajatubu. Tubu. Umetubu. Umetubu. Umeomba msamaha.
Unajua mtu akitanganya Mungu, akitanganya mtumishi wa Mungu, anaonanga anatanganya, anajificha sana. Ajui ya kwamba mtumishi wa Mungu na Mungu ni sawa, ni kitu kimoja. Basi hata nisijue Mungu anajua. Baba wa mbingu na nchi, asante. Tumeanza nawe tukamaliza nawe. Bariki ibada yako, tukifikia kesho uwe pamoja nasi. Ninawapungua malaika walinde njiani. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Safari njema kwa wote, waende wakuone Baba. Barikiweni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asifiwe Yesu. Amen. Kama unaenda na gari, nipatie shilingi 50.
Mimina kama vile zilivyojaa juu. Mimina ziteremshe tuzipokee Bwana. Mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema nyingi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina e Bwana, mimina. Mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema nyingi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina